Mshambuliaji wa TP Mazembe Jean Othos Baleke ambaye alikuwa kwa mkopo kunako klabu ya Al Ittihad ya Libya amethibitisha kujiunga na Young African Sports Club kama mchezaji mpya klabuni hapo kwa msimu ujao 2024-2025. Kupitia Insta story yake, Baleke ameposti picha akiwa ndani ya uzi wa Yanga, ikiwa ni taarifa ya moja ya chombo cha habari kilichothibitisha ujio wake Jangwani. Jean Othos Baleke anatarajiwa kutangazwa hivi karibuni na klabu hiyo baada ya kusitisha mkataba wake wa mkopo na miamba hiyo ya Libya na kujiunga na Wananchi. Na mshambuliaji huyo ambaye amewahi kuitumikia Simba amejiunga na kambi ya mazoezi ya Wananchi licha ya kimya kingi juu ya utambulisho wake kama mchezaji mpya klabuni hapo. Baleke ameripotiwa kujiunga na mabingwa hao wa nchi kwa mkopo wa msimu mzima na anatarajiwa kutangazwa muda mfupi ujao kama mchezaji mpya klabuni hapo, japokuwa mpaka sasa bado hatujapata taarifa yoyote ya kutambulishwa kwake. Lakini pia utambulisho wake umekuwa na maneno mengi sana mtaani pamoja kwenye mitandao ya kijamii, ambapo watu wanauliza kwa nini kama tayari Jean Othos Baleke amesajiliwa ama ameshanunuliwa na klabu ya Yanga mpaka sasa hajatambulishwa. Hili ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa, lakini pia tumekuwa tukijiuliza, lakini hizi ni taarifa za moja kwa moja kutoka vyanzo vya uhakika vya klabuni hapo. Ni kwamba Jean Othos Baleke mpaka sasa yupo katika klabu ya Yanga, lakini bado anaendelea na mazoezi kule Avic Town, ambapo timu ya Yanga imeweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao 2024-2025. Hata hivyo, tukipata uhakika kutoka kwa chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Yanga kinasema kwamba Yanga imemsainisha Baleke, lakini inafanya mchakato wa kumalizana na klabu ya TP Mazembe ambayo bado ina mkataba naye, na amekuwa akionekana mara nyingi akifanya mazoezi sehemu mbalimbali tangu arejee kutoka Libya ambako alikuwa anaichezea Al Ittihad mara alipoachana na Simba alivyokuwa akichezea kwa mkopo akitokea kwa mabingwa wao wa soka wa DRC Congo. Kwa wanaokumbuka, nyota huyo aliwahi kufanya makala moja na moja kati ya chombo cha habari hapa Tanzania na akaweka bayana kwamba hana mpango wa kurejea tena nchini Libya kutokana na hali ya usalama kuwa mdogo, lakini kisha akatoa wito kwa timu zinazohitaji huduma yake zizingatie taratibu kuzungumza na TP Mazembe. Chanzo hicho kilisema Baleke alisaini mwaka mmoja na endapo akifanya vizuri ataongezewa mwaka mwingine. Labda ni wanukuu, kasaini tayari, ishu inakuja ni kumalizana na TP Mazembe kwani bado ana mkataba nao. Hata timu ya Al Ittihad alikuwa anachezea kwa mkopo. Viongozi wanashughulikia hilo tayari na wameanza mazungumzo na uongozi huo pia kufuatilia barua yake ya timu ambako alikuwa anacheza huko Al Ittihad. Lakini tukumbuke, kabla ya taarifa ya kusaini kwake Yanga, Simba iliwahi kurudi kuhitaji tena huduma yake, ambapo ilielezwa aliwahi kufuatwa na Juma Mgunda, lakini hawakufanikisha dili hilo. Taarifa zaidi zinasema kuwa mabosi wa Yanga wameona Baleke ni mtu sahihi kumchukua kuliko Jonathan Sowah waliyekuwa wakimuinda tangu akiwa Medeama kabla ya kusajiliwa na Al Nassr, ambaye alikuwa akihusishwa na klabu hiyo kama ilivyo kwa Manu Bola Rabota aliyekuwa Singida Big Stars. Jean Othos Baleke alijiunga Simba usajili wa dirisha dogo la msimu 2022-23 na alimaliza na mabao 8, na msimu ulioisha alikuwa amefunga mabao 8, hii ikiwa na maana kwamba mwaka mmoja aliotumikia timu hiyo, nyota huyo mwenye umri wa miaka 21 aliwahi kukipiga FC Aigles ya RDC, Nejmes na Mazembe. Ameleta mchango mkubwa sana kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wanamaliza msimu kwa mabao chini ya 8 na kufunga mabao 8 katika ligi kuu Tanzania bara bado inaonyesha ni jinsi gani mchezaji anaweza kuwa na manufaa makubwa kwenye timu endapo itapata muunganiko mzuri wa wachezaji.